Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Katika video hii tutaelezea siri ya Qur'ani katika kuleta baraka kwenye makulima. Leo tuko na mashamba, walillahi alhamdu, wengi wetu wako na mashamba yao ambayo wanapanda mimea tofauti tofauti, iwe ni nafaka ama ni matunda. Lakini utapata katika mimea kama ile haifanyi vizuri, yani ni mazao hayazaliki vizuri, hayamei vizuri, ama mtu akivuna hapati mazao mengi. Utajiuliza kuna taksiri gani ambayo kwamba pengine mtu kama yule ameifanya, ama ni vipi mtu anaweza kubadilisha hali kama hiyo na ikawa ni hali mzuri ya matunda ama ni nafaka, mfano kama ni mahindi, kama ni maharagwe na nafaka nyingine zozote ambazo kwamba yeye analima katika shamba lake, ama iwe ni minazi mathalan na mfano wake, akaona tofauti, akaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzidishia katika mazao yake, anaona tofauti, anaona siri, anaona baraka katika ukulima wake, mazao yanaongezeka. Kuna siri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ndani mwa Qur'ani, na lau twaifanya siri kama hiyo ama twafanya jambo kama hilo, basi haya ambayo nimeelezea mazuri yote basi tutayaona katika makulima. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia baraka, atakutilia taufiki katika makulima yako, na utaona siri na natija katika ukulima wako. Si lingine bali ni aya iliyomo ndani mwa Suratul Baqara, aya ya 261. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Aya hii ni moja, ukitaka kuifanyia kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala alete baraka katika makulima yako, katika mashamba yako, basi fanya utaratibu huu ambao kwamba nitauelezea insha Allahu Ta'ala. Nao ni hunu: unachukua karatasi nne, unaandika kila karatasi hii ni aya nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukishaandika katika hizo karatasi nne hii aya, utazika hizi karatasi, utafunga vizuri ziwe ndogo ndogo, halafu utazika katika kila kona ya shamba lako, yani kona nne za shamba lako utazika. Utachimba halafu ufukie, uweke ndani, halafu ufinike na mchanga. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona siri ndani ya shamba lako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia baraka. Kama kulikuwa na ukame ama mazao si mazuri, basi hali itabadilika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaona siri zake. Allah atuafikie, atupe kila la kheri insha Allah Ta'ala. Hizi faida pia twapenda tuwafaidisha na wengine wengine.
Ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe haya matatizo ya ukosefu wa chakula katika hii nchi ama katika ulimwengu, kwa sababu hizi ni vitu Allah ametuachia, pengine hatuelewi ama hatufahamu faida yake, lakini Allah hajaacha kitu ndani mwa Qur'ani. Allah asema ma farratna fil kitabi min shay, yani hatujaacha chochote ndani mwa Qur'ani isipokuwa tumekielezea. Ni sisi ambao kwamba tuwafahamu mambo kama haya, basi tuwaelezee na wengine wafanye, na insha Allah Taala haya matatizo ya ukosefu wa chakula katika dunia yataweza kuondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.